Serikali mkoani Lindi imewatoa hofu wakulima na wadau wa zao la korosho mkoani humo kuwa zoezi la ugawaji wa pembejeo bure limekuwa na changamoto nyingi zilizosababisha kutosheleza mahitaji yao. Akizungumza na wakulima na wadau wa zao hilo, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amesema nia ya serikali ilikuwa nzuri, lakini bahati mbaya matarajio yamekuwa tofauti. Kwa mara nyingine tena tuungane na Asher Chilewa kutoka Lindi kwa taarifa zaidi.
Ni katika kikao maalum cha wadau wa kilimo mkoani Lindi kuzungumzia uwezeshaji na upatikanaji mikopo kwa wakulima na namna Benki ya Kilimo inavyoweza kusaidia kusukuma kilimo. Mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi anasema serikali imetukanwa sana kuhusiana na suala la pembejeo bure.
Na tulipokosea tulijua mahitaji ya salfa mkoa mzima ni karibu tani 40,000. Uwezo ni tani 18,000 tulizoingiza. Vyovyote vile tulijua tunazoleta hazitatosheleza wananchi wote, lakini tulitangaza kweli bure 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 bure. Tulikosea. Tunaomba wananchi tusamehe sana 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 sana, na mpelekee salamu kwa wakulima, waseme sasa yameisha, wasiendelee kuitukana serikali kwa sababu nia ilikuwa nzuri, lakini tumejifunza, mwaka kesho hatutarudia makosa tena.
Kufuatia kauli ya mkuu wa mkoa wa Lindi, kulikuwa na maoni tofauti kutoka kwa wakulima. Nguli Amandus, mkulima wa kijiji cha Mipingo, na Mbaraka Bange wa Makata Amcos Liwale.
Sisi tumekubali kuomba radhi, ila tungeomba kwamba msimu unayekuja kwa ahadi hizi ambazo zimekorofishwa na baadhi ya watu isirudie tena, kwa sababu korosho bila salfa hauwezi kuzalisha chochote kile.
Kulingana na hali hiyo, tunaishauri serikali mara kumi hurudie mfumo ule ule wa mkulima kuchanga hela yake kwenye chama na baadaye chama kupeleka hela kwenye bodi ya korosho, tukapata pembejeo kama miaka ya nyuma, ili kukuza uzalishaji wa korosho na serikali ikapata tija zaidi.
Zoezi la ugawaji wa pembejeo bure limeleta malalamiko kwa wakulima katika maeneo mengi, na hasa kwa kuwa kiasi kilichosambazwa kilikuwa kidogo mno kiasi kwamba wakulima wengi kutopata kiasi kinachokidhi haja na wengine kukosa kabisa. Kutoka hapa Lindi, mimi ni Asher Chilewa.